Sasa hivi hatuna sera nyingine zaidi ya kusaka kura za Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wetu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Deo Mwanyika. Ndugu zangu, wengi wameongea mengi, mimi nami nitapita mle mle. Somo dogo tu kwamba sumu haionjwi. Wote tuseme sumu haionjwi. Kuna mtu shujaa hapa tulete sumu aonje, anaweza? Hatuwezi eti?
Ndio.
Basi itoshe kusema kwamba sumu haionjwi. Na kwa vile sumu haionjwi, tunawaomba Chama cha Mapinduzi. Tumetoka mkoani, mimi na katibu wangu hapa wa mkoa na wajumbe wa kamati ya ushindi kama mnavyoona, tumekuja kupiga magoti kwenu kwamba tarehe 29 mwezi wa 10, bila kupoteza muda, nyanyuka, nenda kapige kura mama mwenzangu, nenda kanyanyuka kapige kura kijana, baba nenda kapige kura, usidanganyike. Huko kwenye mitandao wanaotukana hawapo hapa nchini, wapo huko Ulaya na wamekimbia baada ya kuharibu hapa nchini. Kwa wako huko wanajaribu kutuambukiza upumbavu wao. Tuko tayari kuambukiza upumbavu wao? Hapana. Na mtoto mmoja yuko Ulaya, jana usiku kanipigia simu, ananiambia tunawaona huko nyumbani mnachofanya wazazi, tunaomba mlinde amani. Huku watoto sisi tulioko Ulaya sasa hivi tunasakwa sakwa wa mataifa tofauti, tunafukuzwa turudi kwetu. Mama uniombee nimalize shule. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Nyi wenzangu mna nchi mbadala?
Hapana.
Mna mkoa mwingine mbadala zaidi ya Njombe?
Hapana.
Hivi sisi Njombe tumezoea vurugu?
Hapana.
Naona kuna mama mwenzangu hapa. Kuna vijana huko mitandaoni wanahamasisha tuandamane, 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 tuandamane kwenda wapi? Kama mtu anahamasisha kuandamana, iwe si cha umma, si ngali kinang'ata, ngali sikitu kitu gani, mwambie tangulia wewe. Halo? Mwambie tangulia wewe. Ili ukiona amerudi pua imeng'ofoka, umuulize mwenzangu pua angeuli. Hapo vipi? Hatujazoea vurugu. Hivi mama kama huyu inatokea vita hapa ndani, atakimbia atafika wapi? Anafika hapo barabarani ulimi mpaka hapa. Lakini tumejizoelea, tunafanya biashara kwa amani kwenye maduka yetu. Maduka oye! Biashara oye! Kuna mtu anawabugudhi? Sasa niseme Chama cha Mapinduzi ndo baba lao. Semeni wote, Chama cha Mapinduzi baba lao. Chama cha Mapinduzi baba lao. Inyi itelime kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio yenye serikali yao. Tusidanganyike. Kwa sababu hivi niwauliza kina baba nyinyi. Wakina baba we, si mmeoa nyinyi?
Ndio.
Mke akikukosea kidogo naenda kuongeza nyumba ndogo. Eh? Kina baba tu mtuji. Mke akikukosea unaongeza nyumba ndogo? Hakuna, si ndio? Dini inayofahamu mimi nasema tuvumiliane, si ndio? Tunavumiliana. Na sisi na nyinyi Chama cha Mapinduzi pamoja na mimi, si ndio?
Ndio.
Yawezekana kuna mtu binafsi au mimi Scholastica nimemkera mama Ngozi Ngozi. Kwa hiyo kukerana kwa mimi na mama Ngozi Ngozi isipelekee kukiadhibu chama cha. Kama tumekerana mimi na mama Ngozi Ngozi tumalizane, tukiacha Chama cha Mapinduzi kiwe huru. Sasa mtu anasema si Chama cha Mapinduzi si kimefanya nini? Niwaambieni, holiday iliyo salama, iliyo na amani ni Tanzania. Tukienzi na kukipenda Chama cha Mapinduzi, tusikiadhibu Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kutofautiana kwa mtu binafsi. Mmetofautiana, malizeni tofauti zenu, kiacheni chama kiwe huru. Iacheni Tanzania iwe huru. Hebu tufanye zoezi moja. Unajua watoto wetu sasa hivi wanakuwa uzalendo ule.
Unapungua pungua, si ndio? Lakini wakati tuna enzi zetu tunasoma shuleni kwa naimba zile nyimbo za mchaka mchaka zile za uzalendo, basi mtu naifia nchi yako. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, niamkapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Wapendwa, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hatuna. Yakitokea machafuko hapa tutakwenda wapi? Hatuna kwa kwenda. Tuipende nchi yetu, inatuletea amani, inatuletea mshikamano. Tunamuongelea huyu mwanamama huyu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema tangu Tanzania hii kuzaliwa, kuumbwa, haijapata kuongozwa na mwanamke. Na ameongoza mwanamama ndani ya miaka 4.5, tunamuona ameweza. Ndio maana tunataka tumpe miaka mingine mingapi?
Mitano tena.
Aliahidi akatekeleza. Sasa hivi tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi na utu, tunasonga mbele. Yapo mengi tunakotoka wote tunaona. Umeme umeenea hadi vijijini, barabara amefanikisha, watoto wetu wanasoma shule nzuri, vituo vya afya kina mama, hospitali za mama na mtoto, utalii. Sasa mama huyu afanye nini? Kilichobaki ninachokiona mimi na wenzangu, naomba nimwamini hivyo, ni uroho wa madaraka. Tuseme wote uroho wa madaraka.
Uroho wa madaraka.
Kwamba mtu alikuwamo sasa anasema kwa nini huyu? Kwa nini huyu Samia? Sisi Njombe, nikiwa kiongozi wa UWT mkoa wa Njombe, tunasema Samia anatosha na change inabaki. Yaani tarehe 29. We baba, we mama, we kijana wa GNZ, nikuombe usilale nyumbani, nyanyuka. Ukifika kwenye kituo cha kupiga kura, chukua kwa Dr. Samia Suluhu Hassan namba 1, weka tiki. Na tiki ile tukisema tuna tiki, tuna tiki, sijui katiki kwa Dr. Samia tiki 3. Ndani ya kisanduku kile kile, ndani pale weka ledu. Tuseme wote ledu. Ledu. Sasa kale kaledu kale kasipitilize, kawe ndani ya halafu unachukua na Deo Mwanyiku unaweka ledu. Unachukua na Deo Mazao unaweka ledu. Umetimiza haki yako ya kikatiba, haki yako ye. Nawapenda sana wafanyibiashara wenzangu, na mimi ni mfanyibiashara, ni mwanasiasa mfanyibiashara. Niwatambulishe, najulikana kama nani?
Ndio.
Mnataka niwatambulishe? Ndio. Si nimesema na mwenyekiti wa umoja kina mama mkoa wa Njombe?
Bado.
Mnataka huku kwenye biashara? Ah, ngoja niwaambie. Nikiwa kama mama. Kwanza mimi ni mkulima. Kulima oye! Oye! Mnabisha? Kwanza mimi ni mkulima. Pili mfanyi biashara. Mnaisikia kampuni inaitwa Yono Auction Mart, mnaisikia?
Ndio.
Iko jijini Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Ukiniona nimekaa pale nakuwa na sura tofauti. Ukitaka magari, ukitaka nyumba, we Dar es Salaam natisha. CCM oye! Kwa hiyo nafanya biashara yangu kwa amani, nalipa kodi kwa amani. Nikifika Njombe, mbe na mimi wakifanya, mbe na Wanging'ombe, najifanyia siasa nikiwa na amani. Siasa oye! Tanzania yetu haina mipaka. Ndugu zangu, amani hii mnayoona Itelime ni Samia Suluhu Hassan. Naomba watoto wetu tukawaambie, siku hiyo nilikotoka wamecheka kweli kweli. Nimesema hivi, akina mama, akina baba wanafikiri sisi kuongoza tunaweza tukawa jeuri kwao. Naomba akina baba niwaahidi leo, sisi sio wajeuri. Wakina baba tutawapenda, tutawapenda kweli kweli.
Si ndio jamani, kama tunavyoendelea kuwapenda. Sasa hivi tuongeze mapenzi zaidi. Halo akina mama. Sasa hizi tuongeze mapenzi zaidi. Katibu wangu alikuwa anasema baby. Mmeo muite baby, muite honey, muite nani. Sasa hivi hakuna kolikoli.
Mitano tena.
Deo Mwanyika.
Mitano tena.
Deo Mazao.
Mitano kwanza.
Oktoba.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki,